Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo game ya mziki wa Nigeria, vitu ambavyo wanavifanya vimekuwa ni kama vile vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika sana kufanyika hapa Tanzania, na tumeona kwamba wasanii wengi sana wa hapa Bongo wamekuwa wakilalamika, hususan wasanii ambao ni chipukizi katika game hii hapa ya Bongo Flava wamekuwa wakilalamika kuhusiana na wasanii wenzao ambao wana majina makubwa kama vile wanafanya vitu ambavyo havi make sense kwa upande wao. Kwa mfano Marioo bwana amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakilalamika kwa muda mrefu sana kwamba inakuwaje msanii kutoka hapa Tanzania mwenye jina kubwa anaenda kufanya kazi na msanii ambaye ni chipukizi wa Nigeria, wakati hapa Tanzania kuna wasanii kibao chipukizi, kitu ambacho kinawashangaza sana. Alikuwa anategemea au alikuwa ana suggest Marioo kwamba wasanii wa hapa Bongo wenye majina makubwa wangekuwa wanafanya kazi na wasanii chipukizi hapa Bongo kwa ajili ya kuwainua na kusababisha game ya Bongo Flava iwe na wasanii wengi zaidi ambao wanatambulika kimataifa, kama the way wasanii wenye majina makubwa hapa Tanzania wanavyofahamika almost Afrika nzima. So hicho kitu ni moja kati ya vitu ambavyo amezungumza Marioo, ambapo BURNA BOY bwana amethibitisha hicho kitu, amefanya kitu ambacho alichokuwa anakizungumza Marioo. So kule Nigeria bwana kuna wasanii ambao ni tayari wana majina makubwa almost worldwide, lakini pia vile vile kuna wasanii ambao ni chipukizi. So ukizungumzia wasanii wenye majina makubwa Nigeria bwana, hapo unaweza ukawa unamzungumzia mtu kama BURNA BOY, Wizkid, Davido na wengine wengi. Hao wana majina makubwa na wanatambulika duniani kote hivi sasa, lakini kuna wasanii ambao wanachipukia wakina Reekado Banks ambao kidogo na wenyewe pia wana majina makubwa, lakini ndio kama vile wanachipukia. Lakini ukiachana hao wakina Reekado Banks, kuna wasanii wengine kama vile wakina Omah Lay, Fireboy DML na wengine kibao. So hawa wasanii wakubwa kule Nigeria wamekuwa wakiwasupport sana wasanii wanaochipukia katika game hiyo ili kuwaleta juu na wenyewe pia wawe na status kubwa duniani kama the way wao wakina BURNA BOY wanavyofanya vizuri mpaka wanachukua tunzo kubwa duniani kama vile Grammy na kuingia katika chati za Billboard na vitu vingine vikubwa kama hivyo. So tumeona hivi karibuni bwana BURNA BOY kwanza kabisa alithibitisha tena jambo lingine ambalo watu walikuwa wana expect hapa Tanzania lingefanyika, ingekuwa ni kitu kizuri, kwamba kuweka mambo ya beef pembeni, kuweka mambo ya beef pembeni na kufanya kazi kwa ushirikiano. Yani walikuwa na suggest wabongo hapa wengi sana walikuwa na suggest kwamba ingependeza kama mastaa hawa wasingekuwa na mabifu, wangekuwa wanashirikiana. Kwa mfano Alikiba angekuwa anashirikiana na msanii mwenzie ambaye ni kama vile yani Alikiba angefanya collab na HARMONIZE, au HARMONIZE angefanya collab na DIAMOND kwa mara nyingine, au Alikiba na DIAMOND wafanye collab. Hicho ndo kitu ambacho Nigeria kimetokea. Tumeona kwamba Wizkid ameshafanya kazi na Davido, japokuwa ilisemekana kwamba alikuwa na beef hapo awali, lakini pia vile vile BURNA BOY bwana na Wizkid wamefanya kazi juzi tu hapa na wameshaachia video inakwenda kwa jina la Ballon d'Or, moja kati ya ngoma ambazo watu wengi sana sasa hivi wana vibe nazo. Ngoma inaitwa Ballon d'Or ya Wizkid pamoja na BURNA BOY. So ukiachana hiyo point, tukirudi katika point ambayo tulikuwa tunazungumzia hapo awali kuhusiana na issue ya kusupport, yani wasanii wenye majina makubwa wawe wanasupport wasanii ambao wanachipukia. Hicho kitu bwana amekifanya pia BURNA BOY baada tu ya ukiachana na issue ya yeye kufanya kazi na Wizkid, lakini pia vile vile BURNA BOY bwana amefanya kazi na Omah Lay, mmoja kati ya wasanii ambao ni chipukizi kule Nigeria ambao wanachipukia kiukweli, wameanza game juzi tu, wameachia ngoma kadhaa ambazo zimekuwa ni trending, na BURNA BOY bwana ameamua kumshika mkono Omah Lay na kufanya naye kazi. So hiyo ni moja kati ya story ambazo zimesambaa sana mitandaoni this time around, hata hapa Bongo zimesambaa sana. BURNA BOY bwana ameingia studio na Omah Lay tayari kwa ajili ya kuachia kazi yao ya pamoja kwa mwaka huu hapa 2022. So story hii bwana watu wengi tu wameizungumzia. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwa bwana ni headline za wakala wa mziki kutoka nchini Nigeria, BURNA BOY Gram pamoja na Omah Lay ambao kwa pamoja wameingia studio tayari kwa ajili ya maandalizi ya kazi yao mpya inayotarajiwa kutoka siku za hivi karibuni. Tayari BURNA BOY ni mshindi wa tunzo za Grammy huko Marekani. Ameanza Ameanza mwaka na kolabo yake na Wizkid ambayo inakwenda kwa jina la Ballon d'Or na kufanya vizuri, huku akionekana kuweka mambo sawa na kumheshimu msanii mwenzake Davido. Kwa hiyo ni kwamba Burna Boy bwana, mwaka huu ameanza vizuri, amemaliza kwanza beef zake zote. Kwa inasemekana kwamba kuna beef yeye na Davido, beef hiyo ameimaliza, na pia vile vile Burna Boy amefanya kazi na Wizkid, lakini pia vile vile ameamua pia amsupport msanii chipukizi Omah Lay na kufanya naye kolabo ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Sasa tunasikilizia, sijui kama na sisi pia hapa Bongo ipo siku wasanii wetu watafanya vitu kama hivi, maana issue ya kuscratch hizi beef zao, yani kumaliza hii migogoro iliyopo kati yao, naona kama vile imeshindikana kabisa. Yani kila mtu bwana wa Bongo, wasanii wa Bongo bado wana ile imani ya kuamini kwamba kuna uwezekano bado kwamba wasanii kuna uwezekano mkubwa sana wao career zao kuwa boosted kutokana na hizi beef. Kwa hiyo bado hapa Bongo kuna ile imani ya beef ndio chanzo cha kupandishana majina. Of course kinapandisha majina, lakini kwa wasanii hao tu ambao wana beef wenye majina makubwa, lakini kwa wasanii ambao wengine game inakuwa kama vile imedumaa kwa upande wao. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, lakini kwa upande wa Nigeria wenzetu wameshamaliza mabifu. Sasa hivi hiyo wasanii wakubwa wa Nigeria, nikimzungumzia Burna Boy, Davido na Wizkid, wote hawana matatizo, hawana beef, hawajibizani vibaya, wameanza mwaka vizuri na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile kitu ambacho Marioo pia alishawahi kukipigia kelele kwamba wasanii wa kibongo ambao wana majina makubwa wafanye kazi na wasanii chipukizi ambao wanafanya vizuri kwa ajili ya kuwapush na vitu vingine kama hivyo. Hicho kitu pia Burna Boy amefanya kwa kumsupport Omah Lay, lakini tulishawahi kuona picha kibao zikimuonyesha Marioo akiwa yuko na David, na akiwa yuko na Diamond zamani sana. Tulishawahi kuona hiyo picha ya Marioo na Diamond waliendaga wote Nigeria na vitu vingine kama hivyo, lakini tukategemea kwamba kuna kuwepo na ngoma, ngoma haikuwepo. Na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hususan kwa mwaka hata uliopita 2021, Marioo ametajwa kwamba ndo mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, lakini mpaka leo hatujaona kolabo kutoka kwa wasanii ambao wakubwa kwa ajili tu ya kumboost Marioo, kwa sababu anaonekana kwamba tayari ana potential. Lakini ukiachana na Marioo, pia vile vile ukiachana na Marioo na Diamond, pia tumeona picha kadhaa zikimuonyesha Marioo huyo huyo akiwa yuko na Harmonize pia, lakini pia kolabo mpaka leo haijaonekana. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba ni kwamba wanaanza kumwandafia, wanaanza kuhofia kwamba huyu kijana, yani sijaelewa kwamba nini hasa kinaendelea kati ya Marioo na hawa ma celebrity wakubwa, ambapo ameonekana kwamba Marioo ana uhitaji sana kufanya nao kazi, lakini swala hilo kama vile linashindikana, wanaenda kufanya kolabo na ma underground wa Nigeria. Ukiwa kama mdau, umejifunza nini kuhusiana na hizi game mbili? Nazungumzia Bongo Flava na game ya Nigeria ya mziki, unazizungumziaje? Umejifunza nini? Unaona nini kifanyike hapa Bongo kinaweza kikasaidia zaidi game ya Tanzania iweze kwenda mbali zaidi kama vile ya Nigeria inavyokwenda mpaka kuchukua tuzo kubwa kama hizo Grammy, kujaza kumbi kubwa duniani kama Oxygen Arena? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe, una like na kushare kwa ajili ya kupata update zaidi.